Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Hosiana Peter Mshani, ni mkazi wa Mbeya, lakini kwa sasa niko hapa Arusha.
Karibu.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Wakati baba anatamka habari ya kusema kutakuwa na semina, mimi hapa nilipo nilikuwa nimepima, niliambiwa nina uvimbe wa tumboni upande wa kulia.
Ulipoenda hospitali wakasema una uvimbe tumboni.
Niliambiwa nina uvimbe.
Sawa.
Kitu ambacho nimekuja kumshukuru Mungu, wakati nimeanza semina hapa, kwanza mwezi mzima nilianza kutokwa na damu baba.
Ndio.
Hiyo damu ilikuwa inamwagika ni nzito kama maini. Lakini nilimwambia Mungu nitakavyokanyaga katika hiyo madhabahu nitafunga, pamoja na hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa namwaga damu nyingi sana. Nilivyokanyaga siku ya kwanza bado nilikuwa na hali hiyo hiyo. Nikaa nakuja huku najikongoja, lakini namwamini Mungu, namwambia Mungu nitakapomaliza hii semina naamini utakuwa umeniponya. Nimeendelea na hiyo hali, lakini siku ya jana, kwanza juzi baba alivyosema siku ya kesho, siku ya mizimu watu watafunguliwa. Hiyo siku ya jana ilikuwa siku yangu. Toka jana nilivyotoka hapa sijatokwa tena na damu.
Ulipotoka hapa nini kimetokea?
Nimerudi nyumbani nikaingia bafuni kuoga.
Ndio. Sawa.
Sijaona ile hali tena. Sijaona ule uzito wa damu nyingi namna ile. Mpaka nilikuwa naogopa.
Kwa unamshukuru Mungu amekutendea.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu wa mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe.
Baba, asante. Umtakasa mtoto wako na msiba huu uliomtesa usirudi tena. Kutoka sasa ninambariki, anaachilia nguvu yako ndani yake, akawe mtu wa furaha, akawe mtu wa kicheko siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Haya mambo mengine ni magumu sana. Ni Mungu pekee tu naonaye ambaye anaweza kushindia watoto wake.